Na shida iko hapo pia. Watu wameanza kuabudu vitu vinavyotolewa na Mungu badala ya kumwabudu mtoaji. Ukikuta umeiheshimu kazi kuliko ibada ya Mungu, umechemsha. Ukikuta umeabudu pesa, yani wewe unapenda pesa kuliko mtoa pesa, umechemsha. Hata usishangae kwa nini wakati mwingine unafilisika. Unafilisika kwa sababu wivu wa Mungu umeitafuna hiyo pesa. Wivu wa Mungu, Mungu ametangaza. Na wewe angalia amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza ni ya ibada. Kaiangalie. Hata yule bwana ambaye ni mwanasheria alipojaribu kumuuliza Yesu, ni amri ipi iliyo kuu tena ni ya kwanza? Akajibiwa na kwa urahisi kabisa, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako na kwa nini? Kwa roho yako, kwa akili na kwa nguvu zako. Hiyo ndio ya kwanza. Sasa hapa napiga ikulu ya Wasabato na nyie mnitazame vizuri, nakuja kwenu. Wayahudi walifanya kosa hili ile ambalo tunafanya leo. Waliiabudu Sabato kuliko mwenye Sabato. Na tunafanya kosa hilo hilo leo hii. Hata tunapoongelea masuala ya ibada kwa ujumla wake, ibada siku ya mwisho itakuwa hivi. Watu wanadhani kwamba siku ya mwisho mgogoro utakuwa ni Jumamosi dhidi ya Jumapili. Umechemsha. Pambano kuu la mwisho la mpinga Kristo ni dhidi ya vitu viwili, ni ibada kwa Mungu na ibada kwa mpinga Kristo. Mwisho wa kunukuu. Najua hapa unaniangalia mara mbili mbili. Haya, ngoja nikusogelee kidogo. Wayahudi wanaenda mbinguni kwa sababu ni Wayahudi. Wanashika Sabato. Jibu vizuri, Wayahudi wanashika Sabato. Ni sheria ya nchi. Yaani kule Sabato ipo kwenye katiba. Je, hiyo inafanya waende mbinguni? Mpaka ukimsikia Yesu anasema basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa, ina maana Yesu alikuwa anatetea cheo chake ambacho amegundua Sabato imepewa hicho cheo. Ukimsikia Yesu anasema basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa, tena alianzia sehemu akasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya. Hilo fungu tumelitumia kutetea kwamba Sabato ni ya watu wote, lakini muktadha wa andiko haukuwa huo. Muktadha wa andiko ulikuwa kwamba wewe binadamu na Sabato, mkubwa kwa mwenzake ni wewe. Bado sawa. Basi koti lilitengenezwa kwa ajili ya mbaga, sio mbaga kwa ajili ya koti. Hapo tunaweza kuelewa sasa, eh? Kwa hiyo Mungu atakaponikuta kwamba niko busy kulitunza koti langu mpaka nakosa muda wa kutunza afya yangu, inabidi anishtue. Ili wewe unaelewa, ili koti liliundwa kwa ajili yako, sio wewe ulitumikie koti. Msishangae kwa nini madhehebu mengine wameshindwa kutuelewa tunapokuja kwenye hoja ya Sabato. Wanashindwa kutuelewa kwa sababu tuliitumikia Sabato kuliko kumtumikia mwenye Sabato. Hii ni mpaka Roho Mtakatifu akusaidie kuidadavua. Kuna mmoja jana nilikuwa naongea naye akaniambia nataka uje unibatize. Alikuwa haelewi hiki kitu. Baada ya kufuatilia kwa kina, nikasema, sasa nataka unibatize. Nikamwambia utabatizwa na wachungaji wengine. Akasema hapana, nibatize mwenyewe. Lakini alikuwa haelewi. Nyie watu wa Ilula, mnakumbuka effort tuliyofanya hapa? Tukafundisha Sabato katika uhalisia wake. Mliona watu wengi waliokuja kujitoa wakati ule. Tusipokubali kwamba kuna mahali tumekosea, hatutajirekebisha. Najua unasema mchungaji, tumekosea wapi?
Nataka mrudishe ibada kwa Mungu aliye hai. Sabato iliwekwa kuwa njia ya kumwabudu huyo Mungu, lakini sio ibada yenyewe. Mungu ndiye wa kuabudiwa. Sabato iliwekwa kuwa njia ya. Haleluya. Sijui kama inaingia akilini vizuri hii. Siku utakapoifanya hii kuwa ndiyo ya thamani kuliko mtoa sabato, mtoa sabato atakuwa na uchungu. Kaangalie kwenye Agano la Kale, alishasema mwenyewe akasema, sitaki tena dhabihu zenu na sabato zenu sizitaki. Utajiuliza kwa nini aseme hivi? Ni kwa sababu wivu umemla. Amekuta watu wameheshimu hiyo sabato kuliko yeye mwenyewe. Mmoja akaniambia, ukiwa na mchepuko wa kisabato, ukiuita siku ya sabato, unakwambia leo ni pagumu hapa, lakini tupameze hivyo hivyo tu. Leo ni sabato. Kwa hiyo siku nyingine ni sawa, lakini kwenye sabato hapo utagundua kwamba anaiabudu sabato kuliko mwenye sabato. Na najua kabisa kwa kugusa hiki ninachokisema sasa hivi, najua kabisa kuna ambao huko mioyo yao inauma kabisa, kwa nini aseme hivyo? Na unapoanza kutetea ibada ya Mungu lazima utengeneze maadui. Najua kabisa ninachokifanya. Usifikiri kwamba nimekuja hapa ni kwamba nimekuja kwenye hatari. Najua kabisa ninachokifanya. Naelewa. Unapokuja kuleta hoja ya kumletea Mungu ibada yake, unaongeza maadui. Naenda kamuulize Shadraka, Meshaki na Abednego. Walipoamua kusema wa kuabudiwa ni Mungu, walitengeneza maadui. Hata mimi kwenye inbox, kwenye message natukanwa sana. Najua ninachokifanya. Lakini naangalia tu hivi naambia sitabadilisha msimamo. Najua Mungu ni mkuu kuliko sabato yenyewe. Hiyo huwezi kunishawishi ukanibadilisha. Itabaki kuwa kweli. Bwana wa sabato ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa naenda ibada mahali napohifadhi, kama nilivyokuja kwenu sasa hivi leo. Niko barabarani, nikakuta ajali njiani. Nikasimama. Nikaanza kusaidia watu pale, saidia, saidia, saidia. Nikapigiwa simu. Watu huku nyimbo zimeimbwa mpaka basi. Nikamwambia waendelee kuimba, kama hakuna mtu ambaye anaweza kusema kuhubiri, endeleeni kuimba. Kwa nini huji? Nikamwambia nimekuta ajali, lazima nisaidie hao watu. Pastor, unajua watu wamekusubiri sana huku. Nikamwambia kama wamekuja kumwabudu Mbaga, waendelee kusubiri. Ila kama wamekuja kumwabudu Mungu, wamwabudu Mungu. Mimi niko busy kusaidia watu hawa. Ndio sababu usishangae kuna msabato yuko hapa, atakula chakula kilichopikwa jana kilichopoa, na atapata magonjwa. Hebu nisikilize. Mimi ni binadamu, siwezi kusema kwamba mimi ni holy, mtakatifu holy, ila mimi ni saint, mtakatifu aliyeoshwa kwa damu. Haleluya. Unisikilize hapa vizuri. Lakini inapokuja kwenye hoja ya ibada kwa Mungu, sina lugha ya kubadilisha. Mungu anatakiwa aabudiwe hata kama mauti iko mbele yako namna hii. Hata kama umeambiwa chagua kati ya kufukuzwa kazi au kumwabudu Mungu, usije ukatafuta mafungu ya kujitetea kwamba eti watoto wangu watakula nini.
Na watoto walionipa Mungu. Unajua ukitafuta mafungo kujitetea yapo ya kutosha kabisa. Watoto alionipa Mungu. Hata Biblia hivyo imesema tutumie hekima. Unasikia hiyo maneno hayo? Hizo kuna kona hizo. Kwa hiyo ni bora niendelee na hii kazi ili niwatunze watu. Nyie, kuna wakati umeenda kwenye ile ajira yako wakakwambia leo hata siku ya Sabato unatakiwa uje kwenye ibada. Nisikilize, saa ile hutetei Sabato, unatetea ibada kwa Mungu. Siku ukielewa kwamba ni ibada kwa Mungu na sio siku, utawaambia kama ni kazi yenu fanya nini? Chukua. Chukua.